Kinachotokea sasa hivi, Tundu Lissu anakwenda kunyongwa. Tundu Lissu anakwenda kunyongwa. Mimi nawaambia ukweli. Wacheni siasa za kumuumiza mwenzenu. Kaeni chini mtafakari, mkampigie goti Daktari Samia Suluhu Hassan. La sivyo Tundu Lissu anakwenda kunyongwa. Mimi nawaambia ukweli. Chadema shukeni chini, acheni ubabe wa kipumbavu na wa kijinga. Ushanifahamu eh? Nyinyi leo mtu kashakutwa na mashtaka tayari. Alafu mnaendelea kuleta ujinga usiokuwa na maana, mnaendelea kuleta ubishani, mnaendelea kuleta siasa kwenye jukwaa la mahakama. Hivi kweli nyinyi mna akili timamu kweli? Mnamuumiza jamaa yenu, mnaenda kumuua jamaa yenu yule. Jamaa anaenda kunyongwa. Mimi nakwambieni ukweli. Chadema acheni siasa zenu za kipumbavu na za kijinga. Muokoeni mwenzenu. Hii sheria inambana moja kwa moja. Tundu Lissu anakwenda kunyongwa kwa sababu jamani, mimi nisizungumze mengi sana. Wanaotaka kufuatilia wafuatilie. Nyinyi endelee kuleta siasa zenu tu za kijinga, eti kuonekana ukweli mnaojua. Wanasheria wa Chadema, waambieni kina Heche ukweli. Heche hamna kitu, boksi. Kichwa ni boksi. Hamna kitu. Na nawaambia ukweli Chadema. Heche anawatia hasira, muwe na hasira ili mradi mupaniki, mkisha paniki Tundu Lissu apate hukumu wa kunyongwa ili yeye aweze kuwa mwenyekiti wa chama. Ndo kiu yake Heche, kiu ya Heche, Tundu Lissu anyongwe, aozee jela, ye aendelee kuwa mwenyekiti wa chama, familia yake ikiwa inaneemeka. Familia ya Lissu, Mzee Mughwai, kakake Lissu na ndugu na familia ya Lissu, simameni na ndugu yenu. Chadema wapigeni marufuku kuja kwenye kesi ya Tundu Lissu. Wanataka kumuua Tundu Lissu hao. Unajua tulipofikia sio pazuri.